Simba inastahili kupigwa ama kufungwa nyumbani leo hii dhidi ya kikosi cha Petro Atletico. Petro Atletico kimbinu walikuwa bora kuliko Simba. Kwanza waliwabana Simba. Yes. Simba wakiwa na mpira wengi walikuwa wanarudi kwa nyuma ya mpira kwa kasi. Yes. Wakiwanyima uhuru Simba wa kutengeneza nafasi. Hata zile nafasi pia zilizotengenezwa Simba hawajazitumia. Kumbuka Simba walipata nafasi kipindi cha kwanza, Mutale anapiga header fupi, Morris Abraham anapiga post ule mpira. Kipindi cha pili nyota ama kiungo mshambuliaji wa Simba Elie Mpanzu Kibisawala anampiga chenga golikipa Hugo Marquez, lakini anashindwa kuweka mpira nyavuni. Ina maana Simba wakawa wameshindwa kuweka mpira nyavuni. Kwa nafasi ambazo wamezipata chache wameshindwa kuzitumia, lakini mpango wa kutengeneza nafasi pia Simba hawakuwa nao. Kitu kingine, wachezaji wa Simba wanaocheza kwenye eneo la attacking pia kuna wakati wanang'ang'ania mpira katika maeneo ambayo mpira unatakiwa utembee. Kwa hiyo Simba kupoteza leo kwangu ni kitu ambacho wanastahili. Hebu angalie Petro Atletico walikuwa wakiondoka wanapoenda kushambulia, hasa baada ya Gilibeto kuingia ule upande wa kushoto. Unaona kasi yao inavyokuwa, wanakuwa na mpira na na kasi, na wachezaji wao hawakai na mpira. Jonathan Toro nilimzungumza hapa leo hii, umeona kuna wakati Kante alituliza mpira karibu na penalty box, Toro akageuka nayo. Yes, wachezaji wakubwa ndio wanatakiwa kuwa hivyo. Ukianza kulinganisha mizani hii, Simba leo wamekutana na timu ambayo ina wachezaji wanajua nini wanatakiwa kufanya. Umeona Beni Diaz ambaye amefunga bao, huu ni usajili mpya msimu huu pale Petro Atletico, anatoka Ureno. Akili nyingi sana zile. Umeona golikipa wa Simba amesogea kidogo, anapiga mpira unamgusa mlinzi, unaenda nyavuni moja kwa moja. Mnyama Simba leo anastahili kufungwa kwa jinsi alivyocheza. Petro Atletico alikuwa timu bora kuliko Simba kiuchezaji. Yes, kuanzia dakika ya kwanza hadi mpira unatamatika. Yeah.